Si Wakenya wote ambao wanaweza enda kazi Seychelles.
Tumika hivi sasa ni uvuvi wa neti inayoitwa ring net, iwe na mabaharia ambao wana ujuzi wa kuzamia na kutumia mitungi ya gesi mgongoni mwao. Wanapofika baharini, wale mabaharia wa kuzamia wanateremka baharini kumtafuta samaki alipo, na samaki ana desturi ya kutembea kwa wingi. Anapoonekana, nyavu inateremshwa. Nyavu moja inaweza kupandisha samaki kuanzia tani 1 mpaka tani 5. Vifaa hivyo hatuna. Jambo la tatu ni sehemu za kuhifadhia samaki hatuna. Wiki mbili zilizopita Lamu kumeshikwa kolekole wengi sana. Imebidi watu wawauze kilo shilingi 150 bei ya kutupa ili waweze kuondoka wasije wakaharibika. Na hivi sasa wengine walipasuliwa wakati wa chumvi na kuanikwa ng'onda kwa sababu ya ukosefu wa sehemu za kuhifadhi. Jambo la nne, jambo ambalo linasikitisha, sisi wavuvi wa pwani twavua samaki na kuuza samaki, lakini hatuuzi bidhaa za samaki. Nikisema bidhaa za samaki nasema nini? Kwamba jambo la kusikitisha, samaki wajanunuliwa pwani yuenda fanywa value addition Thika, yuenda tiwa thamani Thika, kwa sababu katika mwambao wetu wa pwani hatuna sehemu za kufanya value addition. Nikisema bidhaa za samaki nasema nini? Nasema ngozi ya samaki yaweza kutengeza kiatu cha mwanamume au mwanamke. Ngozi ya samaki inaweza kutengeza kibeti cha kina mama. Ngozi ya samaki inaweza kutengeza wallet ya mwanamume. Ngozi ya samaki inaweza kutengeza book folder na vinginevyo. Lakini tutatengeza wapi? Tutapata wapi hizo ngozi za samaki ikiwa hatuna fish processing plant katika pwani? Jambo la tano katika matatizo, kumekosekana viongozi wa kuwasaidia wavuvi ili kufikia malengo yao. Sitaki kutaja majina, lakini nimewahi kwenda katika mmoja wa wabunge katika Mombasa, nikamwomba tufanye sensitization kuelimisha wavuvi kuhusu masala ya blue economy. Aliniuliza, sasa we Hamidi utawafundisha wavuvi nini? Hilo ndio jibu nililopewa na mheshimiwa ambaye wanaitwa waheshimiwa na wanakaa katika mabunge ya Kenya. Suluhisho, napendekeza Mheshimiwa Naibu wa Rais, Kibarani tuko na KMC ambayo imetajwa hapa, ilikuwa kichinjio. Tunakiomba kile kichinjio kwa sababu kimekufa katika miaka 40, tupewe sisi tukifanye fish processing plant, kwa sababu pale kulikuwa na meli ikiitwa Bonanza ambayo ilikuwa ikileta ng'ombe. Sasa maboti yetu yote ya samaki yatakuwa yakifunga pale. Kutokana na fish processing plant hiyo tutaweza kuajiri watu zaidi ya 2,000. Mheshimiwa Naibu wa Rais, suluhisho la kutatua haya matatizo yanayowapata wavuvi kwa sababu ya umaskini, kwa sababu kuna makateli ambao wameweka pesa baharini na maajenti wao. Sasa hivi mheshimiwa, nakwambia beba milioni 1, chukua gari nenda baharini upate samaki. Na samaki wapo kwa sababu makateli wameshika. Tunataka kukata hii makateli. Tunaomba serikali yako na pendekezo tuweze kutengeza Sacco ya wavuvi nchini Kenya. Kwa nini tuna nia ya kutengeza sacco? Kwa sababu sacco itakuwa ni red market ya samaki. Samaki mvuvi akitoka baharini, sacco ndio itanunua samaki. Middleman akija hatauziwa samaki mpaka awe memba wa sacco ndio tumuuzie samaki. Kwa mfano, samaki akitoka baharini atanunuliwa kwa shilingi 200, sacco itamuuzia middleman samaki kilo shilingi 230. Kwa hivyo sacco itakuwa inatengeza shilingi 30 kwa kila kilo. Mvuvi atabadilisha maisha. Leo serikali imetutengezea Kenya Fisheries Corporation Authority hapa Liwatoni, lakini lengo wamelenga tuna peke yake, na kwa sababu wanataka kusafirisha nje. Katika hayo mauzo, mimi naangalia mfumo tofauti na serikali. Kwanza, Wakenya hawajafikia kiwango cha ulaji samaki katika mataifa. Ni jukumu letu sisi kama Wavuvi Association of Kenya tuhakikishe kwamba kila Mkenya amekula samaki, kwa sababu samaki katika agenda namba 4 ya Big Four ni food security and nutrition. Samaki ndiye samaki ambaye anapata virutubisho bora zaidi kuliko nyama nyekundu. Kwa hivyo tukitaka kuwa na taifa bora lenye afya ni lazima tuwalishe samaki. Sasa tutawalisha samaki vipi? Natoa mapendekezo, Mheshimiwa. Tutengeze policy katika serikali, kwa sababu natoa mfano wa boarding schools. Watu wanakula nyama kila Jumatano. Kwa hivyo kwa wiki 4 wanakula nyama mara 4 kwa mwezi. Tukate mara mbili, mara mbili wale samaki, mara mbili wale nyama. Tuta supply how many tons per week kutosheleza mahitaji ya government institution. Tutaweza kuuza samaki hapa na tutapata pesa hapa, na mvuvi atabadilisha maisha yake. Kwa mfano wa mwisho, katika sacco, labda katika Mombasa County tuko na BMU 16, zaidi ya wavuvi 25,000 wanapatikana Mombasa. Kila mvuvi atafanya registration ya sacco kwa shilingi 500 na kila siku atatoa shilingi 20, bottom up hiyo. Kwa sababu kwa nini atoe shilingi 20? Kwa mfano tuna wavuvi 2,000. Ikiwa watatoa shilingi 20 kila siku, tutaweza kuweka akiba ya 40,000 kwa siku. 40,000 kwa siku tukifanya mara 30 kwa mwezi ni 1.2 million. Tukifanya times 12 ni 14.8 billion. Mvuvi atakuwa nini ambacho hawezi kuchukua? Na katika pwani tuna zaidi ya wavuvi 35,000 mpaka 50,000. Tukizungumzia shilingi 20 tunazungumzia millions kwa siku. Katika huu uvuvi kuna tourism attraction inapatikana. Kwa mfano leo Mombasa, Bwana Sarai, gavana wetu mtakiwa, mheshimiwa, waheshimiwa wageni wataka wakale samaki, utawapeleka wapi? Hakuna isipokuwa Tamarind. Ni wangapi wana uwezo wa kwenda Tamarind kula samaki? Wavuvi Association of Kenya inatoa mapendekezo, Mama Ngina tupewe stalls, tutengeze samaki, mapishi ya Coastarian cuisine, mapishi ya kwetu, tupike samaki wa tukutuku, tupike samaki wa ukwaju, tupike samaki wa nazi, tupike samaki wa kuoka. Na huyo samaki wa kuoka ataliwa na nini? Ataliwa na muhogo na korosho.
Na ufuta utatanganywa pamoja, utapondwa, kisha utiwe pamoja na samaki kwa ubavu, na mboga yake itakuwa ni mboga ya muhogo. Nina mengi ya kuzungumza mheshimiwa, lakini wakati hauniruhusu.
Asante, asante. Sawa sawa, asante.
Kwa hayo machache, asante sana kwa kunisikiza.
Ndugu yetu Hamid, tumpigie makofi huyu jamaa. Haya, tumekusikia kwa makini ndugu Hamid Omar, tumekusikiza kwa makini.
Yes sir.
Ni kama vile umetuambia mambo kama matatu manne hivi. Ya kwanza umesema tuwe na landing sites. Na umependekeza ya kwamba pale Kibarani tunaweza kuanza hapo Kibarani, ndivyo umesema?
Ndio sir.
Haya, that's a proposal that we will take on board.
Thank you.
Tuone vile tunaweza kushughulika na hiyo Kibarani,
Thank you.
kama tuta fanya iwe a multi user landing site. Inaweza pia kuendelea na nyama, lakini pia tuwape nafasi ya samaki. Ya pili, umesema ya kwamba fishing gear ambayo tunatumia kwa sasa ni ya teknolojia iliyopitwa, na uko na mapendekezo ya modern fishing gear yenye inaweza kutusaidia kuharvest so that tusiwe tunatumia guesswork.
Duni.
Eh?
Ndio.
Ndivyo unasema eh?
Ndio sir.
Hii pata potea
Hatutaki. Imepitwa na wakati.
inatakikana mtu akienda kabisa,
Anahakikisha 100% atakuja na samaki.
yes, na kiwango ambayo inatoshana na very good.
Inatosheleza kulingana na demand.
Hii fishing gear mungependa mupatiwe kama sacco ama mtu asaidiwe na sacco yake anunue yake ya kibinafsi?
Mapendekezo yangu mheshimiwa kuhusu hivi vifaa vya uvuvi vitakuwa vinapeanwa kulingana na zile BMU na SACCO.
Okay.
Na pia utaniwia radhi naiuliza serikali yako itoe waiver kwa vifaa vyote vya uvuvi ili wavuvi waweze kuvinunua na pia tuweze kuuza samaki rahisi, kwa sababu sasa hivi samaki ni ghali, hawaliki.
Very good. Okay. Okay.
Thank you.
Na usahihishe kidogo, sio serikali yangu, serikali yetu.
Asante.
Useme serikali yetu.
Point noted.
Haya. Jambo la tatu ambayo mimi naelewa ni ya muhimu ni ile cold storage, mahali ambapo samaki wakipatikana wengi wanaweza kuwa stored hata kwa wiki 3, mwezi moja bila ya kuharibika. Na mimi nataka nikuhakikishia kwamba hiyo itakuwa ni jukumu moja ya serikali ya Kenya Kwanza kuhakikisha ya kwamba kuna cold storage ambayo itadhaminiwa na serikali ili kusaidia sacco za wavuvi. Tumeelewana?
Yes sir.
Na tutafanya kazi hiyo tukiungana na county governments. Na mimi najua tuko hapa na wale wenzetu wanaotafuta wadhifa wa governor. Alafu ya mwisho nitawapatia wengine pia waweze kusema. Ni apart from that cold storage, ni mambo ya value addition vile umesema processing. To process, tutoe ngozi, tutumie na bidhaa za ngozi. Wewe nimekusikia ukisema we are selling fish but we are not selling fish products.
Product. Yes sir.
So unataka tuuze samaki lakini vile vile tuuze fish, bidhaa za samaki.
Bidhaa za samaki.
So and I think that's a wonderful proposal. That's very good thinking.
Thank you sir.
Na pia tuweze kutumia samaki kutengeneza chakula ya ng'ombe, chakula ya kuku na zile zingine ambazo tunatumia.
Sawa sawa mheshimiwa.
Si namna hiyo?
Yes.
Very good. Maybe other Ngoja kidogo, Daktari Mutua kutoka Machakos ako na maswali.
Mzee Hamid, tumeongea vizuri sana.
Yes, sir. Thank you, sir.
Nimeona sijui kama hapo Mombasa pengine utanielimisha, nimeona soko zingine ukienda Dar es Salaam kuna soko la samaki, za fishing market. Sijui kama kuna soko la samaki hapa Mombasa. One big market, everybody can go there and buy fish products.
Mheshimiwa, ndio sababu nimesema nina mengi, lakini mfano mmoja nitatoa. Wakati Kongowea ilipojengwa ilikuwa imetengwa sehemu ya samaki. Zile cold storage za samaki hivi sasa zatumiwa kuivisha ndizi.
Sawa. Na unajua kawaida kwa sababu
Kwa hivyo hakuna soko la samaki. Soko la samaki lilioko ni Forodhani ambalo haliwezi kuhudumia hata watu 100 kwa wakati mmoja.
Na because fish perishes very quickly, kawaida unakuta hizi fish market ziko karibu na bahari. So everything is done simultaneously. Pengine governor mtarajiwa, pengine utaweza kutueleza kama that is part of your plan because it's a lot of money. Jambo la pili, hii ni personal question tu yangu, personal question yangu. Umetaja chakula tofauti cha samaki mpaka nikasikia njaa. Pengine nitakuomba vitu kama hivyo ni vitu vya maana sana, unipe list hiyo chakula na mahali naweza kula nikiwa Mombasa, ndio tuweze kuanza hii promotion ya the local food, mahali tunaweza kwenda kujienjoy hata tukipanua haya mambo. Lakini my point is idea yako ya Mama Ngina Drive ama a section put aside where even people kutoka bara kama sisi ama tourists, you go and you know it's different fish products made to international standards, very clean, very nice for us wananchi. Itakuwa vizuri. Pengine Bwana Governor.
Mheshimiwa Mutua, by professional mimi ni mpishi na napenda kupika, na katika vyakula vya baharini, kwa mfano kama supu ya pweza huwa inatusaidia sisi wazee. Matatu kama yataka kusukumwa, ukinywa pweza inapiga kick mara moja na inakwenda.
Haya. Kwa vile
Yes.
Asante.
Bwana Hamid.
Yes sir.
Bwana Hamid Omar.
Yes sir.
Hii mkutano yangu naona utakuja kuiharibu.
Haya, Bwana Hamid.
Yes sir.
Nimeulizwa maswali moja ama mawili na Mutua, na mimi kwa uwezo wa Mungu hayo mimi nataka kufanya kitu tofauti. Nataka mwanzo nitukue idhini ya serikali ya kitaifa, nihakikishe vile Zanzibar inauzwa kama Zanzibar, huwezi kusikia Tanzania. Sisi tuwe na kitu inaitwa brand Mombasa, ili watalii wa Kenya wa ulimwengu mzima, sio ati tunauza Kenya na mfimbo ya Masai, sijui na mtu anakwenda mbio, sijui na sijui cultural tourism na nini, tunauza brand Mombasa. Ukikubali HE, nitaweka katika mapendekezo tupate wewe kama rais wa tano, ukisha validate mimi naanza kufanya marketing ya Mombasa County as the most exclusive tourist destination. La pili, nimesikia mambo ya Zanzibar, manake Mzanzibar inafanana sana kwa mambo mengi. Wao sisi tuko na Old Town, wao wako na Stone Town, wao wako na hii, sisi tuko na hii. Na hizi chakula unasema zinaliwa tamarind, wanatupatia kwa bei za israfu pale Mama Ngina, badala ya mahindi na kachri peke yake. Wewe mujitayarishe, tutawapa stalls zenu muanze kuuza.
Allahu Akbar.
Na mmezungumza juu ya ufadhili, nimesikia kila kuanzia spika wa kwanza anazungumza juu ya ufadhili. Mmesikia katika ile ratiba yangu nimetoa kumshindikiza mkono President wa tano William Ruto. Mimi pia hapa nitabuni kitu kinaitwa Biashara Fund na nitaweka bilioni 2 ili ile bilioni 1 Ruto akitoa kila mwaka mimi naiongeza 2 ili wafanye biashara wafanye biashara. Kwa hayo mengi nafikiria, alafu leo tafadhali kama itawezekana niletee supu ya pweza, huyu Mutua anahitaji supu.
Aya, ngojea kidogo tena mzee Hamid, eh?
Yes sir.
Asante sana, Your Excellency. Nafikiri Hamed kwanza nimpongeze, ameleta mapendekezo mazuri na hiyo sekta ya uvuvi kweli anaifahamu vizuri. Kuna wakati fulani niliona kulikuwa kumepeanwa tangazo ama order from the president ya kuangalia zile landing sites zote kuanzia Vanga mpaka Lamu.
Mpaka Kiunga.
So pengine tu kama hiyo shughuli hapa Mombasa ilifanyika, kama mlijua, kama imefikia wapi, kwa sababu ni kweli hizo landing sites ni tatizo, na kulikuwa na hiyo timu ambayo inaziangalia zote zile ambazo zimenyakuliwa ziweze kurudishwa kwa BMU. So pengine kama kuna habari zozote unaweza kutusaidia nayo.
Mheshimiwa Governor, ni kweli Kenya National Land Commission walikuja wakatembea hapa na tukawaonesha zile land ambazo zimechukuliwa, lakini kutoka walipotoka hatujapata majibu. Kwa hivyo bado twangoja, lakini tukingoja sana mwisho tutatikisa. Asanteni.
Thank you. So our undertaking, my good brother Hamid, ni kwamba huyu bwana gavana wetu mtarajiwa, tutakuwa na soko maalum, iwe hata na mastalls kama 50, 100 yenye inauza tu samaki ya aina zote, ndio watalii wakikuja, wenzetu watalii local tourists wakikuja, wanajua wanaweza kwenda pale Mama Ngina wakakuta soko refu yenye aina zote za ninino za samaki.
Yes sir.
Jambo la pili ni mambo ya processing. Kama serikali ya Kenya Kwanza tumesema tutakuwa na fund ya kwanza ya bilioni 100 ya kushughulika na mambo ya value addition kama hiyo ya samaki, na tutaketi chini na washikadau hapa na county government yenu ndio tujue zile sekta ambazo tunaweza kutumia hiyo shughuli ya kuongeza dhamana ama value addition.
Asante.
Wewe mwenyewe umekiri hapa kwamba pale Kibarani tunaweza kuajiri vijana 2,000 kupitia kwa hiyo sekta peke yake ya value addition ya bidhaa za samaki.
Yes. Sina shaka. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati tulikuwa Liwatoni ilipokuwa fish processing plant, meli zote za Seychelles zilikuwa zikileta samaki hapa na kulikuwa kumeajiriwa watu 3,000 takriban na 500.
Yes. Yes. Plus. Yes.
Wakati ilipokufa meli za Seychelles zikaacha kuja na wao wakaanzisha mambo ya blue economy, watu wetu wakakosa kazi, wengine wakarudi kwenda kuandikwa kazi Seychelles.
Just imagine. Anyway, so na mkisikia tukisema kama Kenya Kwanza that tutaweka bilioni 100 katika sekta hiyo ya value addition, ni shughuli kama hiyo wewe umetaja hapa, kwa sababu hawa watu 2,000 wakipata ajira watazidi wale askari wanakuja wanachukuliwa Mombasa, sijui watu 10, sijui askari wa polisi watu 10, sijui askari wa jeshi watu 15, sijui wa prison watu 20, 20, 20, 20, haiwezi kufika hiyo 2,000 wewe umesema, si ni kweli?
Ni mambo ya kusikitisha. Asante sana mheshimiwa.
Na vijana tuko na wangi in terms of thousands.
Kweli. Kweli. Kweli mheshimiwa.
So tunakubaliana na wewe and thank you very much for your contribution.